Ilikuwa imechukuliwa bags. Mi sikuwa na bag wala chochote. Hata hii bag yenye niko nayo hapa hivi nimenunuliwa mpya Samasco na marafiki zangu. Hata nguo wala kiatu sikuwa nayo. Nguo nimepewa na marafiki wenye tumekuwa na hao Samasco, na familia walikuwa wananitumia pesa kidogo najinunulia kama sweta, vitu za kujikinga baridi. Lakini
Kuwaje ndio ukapata kufika hapo? Because watu wamekuona tu huko hospitalini. Unajua
mimi hata mimi mwenyewe sikujua vile nilifika hapa, ingawaje baadaye nilikuja kujua kuwa kuna ambulance ndio ilinipata, ilinipata kama niko nje na ikanichukua ikaenda kuona kama mimi ningali mzima ama nishakufa. But wakati walipata bado niko na uhai, wakanishughulikia hadi nikapona. Nashukuru Mungu.
Safari imekuwaje?
Imekuwa safi kabisa, nashukuru Mungu kabisa. But wacha tufike Qatar. Wakachukua makaratasi yangu tena wakasimamisha. We, nikaambia Mungu. We, nikaanza hata kulia.
So mbona walichukua karatasi zako saa hizo?
Unajua mimi situmii, sina passport. Sasa walikuwa wanachukua karatasi yangu juu natumia hiyo emergency nini.
Emergency traveling document. Unajua kuna watu wanadhani wewe ni Kemboi.
Watu wanadhani mimi sijawahi Kemboi by the way. Mimi nimefanya tu kazi ya contract kwa hii muda yote.
Umefanya for how long?
2 years 6 months.
2 years 6 months. So ilikuwaje ndio sasa kazi ikaisha
Hiyo ni story ya wakati mwingine.
ukafika mpaka sasa ukarudi kakuwa na nini na papers kwa mkono?
Hiyo ni story ya wakati mwingine na ni story mrefu sana.
Guzia tu, unajua unaweza sema tu nilikuwa mgonjwa ama ulikuwaje?
Siwezi nikagusia kwa sasa. Mpaka nipate matibabu kamili, nipone, mwili yangu nisikie ni safi, niko na nguvu basi. Kama nitaigusia ni sawa, kama sitaigusia ni sawa. Yeah.
Labda tu unaweza sema nini so far? Kuna watu ambao walikusaidia ama
Yeah. Mimi kitu ambaye nashukuru Wakenya. Wakenya wamenisaidia. Wakenya wazuri, Mungu awabariki kabisa. Mahali wamenitoa ni neema ya Mungu. Wakenya wamenisaidia. Yeah, kila siku walikuwa wananijulia hali, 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 wananipigania, wana call huko kwa embassy, wanasisitiza kabisa. Hata nikigonjeka huko miguu imefura, tumbo imefura, wanafuatilia huyo agent kabisa hadi nikarudi. Nashukuru.
Kuna picha yako, I think there is a picture yako tuliona ikiwekwa sana kwenye mitandao, ilikuwa inasambazwa sana ukiwa hospitalini.
Hiyo nilikuwa mgonjwa, nilikuwa wakati huo nilikuwa hospitali na nilikuwa nahitaji kukuja Kenya. Ili nipate,
Labda tu kuna watu wanajiuliza ulikuwa unagonjeka malaria ama ni ugonjwa gani ambayo so far ulikuwa unagonjeka?
sikuwa nagonjeka malaria. Sikuwa mgonjwa tena, hata kwa hiyo picha wataniona niko mzima wa afya. Licha ya ni mambo tu na sikuwa nagonjeka malaria.
Sasa umejua kwa wale watu walikuwa wanakutazama mpaka sasa hivi, umejua ukikuangalia sasa hizi venye uko na venye ulikuwa, wanaona there is a total change.
Yeah.
Labda tu at that moment ulikuwa na go through nini? Unajua sometimes watu wengine wanasema ni depression.
Yeah, depression.
Na ilifikaje ndio ukajipata hospitalini?
Alafu uoga hiyo, alafu hey, it's too much. Hivi nilikuwa naogopa hata nikiona mtu, nikiona binadamu hivi namuogopa. Umewahi kaa kwa nyumba 1 month uwa uko locked in. No network, no wifi, no anything, no any communication. And you know the next day maybe you will be killed. Well, hey, God is good. I am a real testimony. I thank God.
Labda tu umejua the picture watu waliona ni kama sijui umewekwa hospitalini, labda unataka usaidizi, and kuna watu ambao walisema oh, mara sijui ati anataka kuuzwa vitu, because the story personally ilikuwa kwenye online sana. Watu wengine walikuwa wanasema eti at that moment walisema eti it is like ni kama alipigwa, ni kama oh, kuna watu wanataka kuuza viungo vyake.
Hiyo ni story mrefu, maybe itakuwa kwa the next page. Yeah. It's a long story and a very, very sad story, but very long.
Labda tu kwa wale watu walikuwa na share the story wakisema kwamba ulikuwa vitu zako, viungo vyako vilikuwa zinataka kuuzwa.
Yeah.
Je, ilikuwa ni ukweli ama ni
Ilikuwa ni ukweli. Ilikuwa ni ukweli kabisa. Ilikuwa ni ukweli.
labda tu umepata kujiondoa aje kwa hiyo ikapata kufika kwamba huko Kenya na wewe ni mzima?
Neema ya Mungu pia watu wamenisaidia. Alafu kuna mtu pia alinisaidia. Mtu mwenye alipost picha yangu ikakuja kwa mtandao ndio aliniokoa. Na hakukuwa Mkenya. Imagine it was just a different nationality. Na aliniona niko kwa hospitali ninakufa na akaniambia, hey, na kwa nini umekaa hapa muda mrefu na huna familia lako? Na mimi sasa nikamwambia yeye, mimi nilikuwa nafanya kazi. Hadi akaniuliza mbona sponsor wako hayuko hapo? Tafuta mtu nikupige picha umtumie watu wajue uko hapa. And that's how I was rescued. La sivyo singerudi nikiwa hai.
Na kidogo tu, acha nikusumbue kidogo. Pale ilikuwaje ndio ukapata kufika hapo? Because watu wamekuona tu huko hospitalini. Unajua
Mimi hata mimi mwenyewe sikujua vile nilifika hapo, ingawaje baadaye nilikuja kujua kuwa kuna ambulance ndio ilinipata kama niko nje na ikanichukua ikaenda kuona kama mimi ningali mzima ama nishakufa, but wakati walipata bado niko na uhai, wakanishughulikia hadi nikapona.
Hey. Yeah, that is funny. That is funny.
Enough for your story.
Ah, that is funny. Wacha tumalizie because I know exactly we unaenda mbali sana eh.
Yeah, siwezi maliza. Sitaki nimalizie story yako.
Umesema bado tuache story katikati.
Niache.
Labda tu what message do you have to wale wasichana ambao so far sasa hivi bado wanasema kwamba lazima kusafiri kuelekea Saudia ni lazima tu?
Saudi Arabia ni mzuri sana. Si ati ni mbaya. Saudi Arabia is a very good country. So long as tu documents zako ziko valid, alafu agency yako inakufuatilia mahali unaishi, alafu boss wako ni mtu mzuri, alafu don't usiwahi enda Saudi Arabia alafu ungoje documents zako zi expire and no, ubelieve ati huyo boss wako ni mwaminifu na muamini sana ati documents zangu zime expire hakuna kitu atanifanyia. No, don't believe any human being. Ukienda huko ukiona documents zako zimeharibika, mwambie hapana, mimi nataka kurudi Kenya nishughulikie documents zangu, ama pigia ofisi. Kitu ya maana shughuli, kuwa na namba ya ofisi, kuwa na namba ya embassy, kuwa na namba ya watu wenye unawajua, utapata usaidizi.
Labda tu wewe wakati ulikuwa na okay.
Aya, kitu nyingine ukiona tena tajiri wako anaanza kukukatia kitu kama wifi, anakunyima, anakunyang'anya simu nini nini, make sure umeripoti hiyo kitu haraka juu that's the first step yenye wanatumianga ili waweze kukupata. Juu wakikunyima wifi, wakikunyima kila kitu, wakikufungia, wakikulokia kwa nyumba, hakuna mtu yeyote atajua uko hapo ndani. So if they will do anything, nobody will know. Na huko Saudi Arabia si kama hapa Kenya tu tunatembea leo utaambia jirani yako habari mzuri. Huko Saudi Arabia everybody is staying in his own compound. Hakunanga kusalimiana, hakunanga kujuliana ati jirani akoje. So tu ni hivyo. Make sure uko online, make sure familia yako inajua uko aje, kila siku wajulie hali. Yeah. But ukiona tu any changes in kwa bosi wako, make sure umepigia ofisi yako ama umpigie embassy ama umpigie anybody na utakuwa rescued.
Labda tu for the 1 year and 6 months, wewe unaweza jivunia nini so far ambayo so far as one of the people ambao walikuwa?
Mimi si tu one year, I was there 2 years and 6 months. I'm happy.
Oh, 2 years and 6 months. Oh.
Yeah. Hata nilikuwa si mtu wa kukuja Kenya, ningekuja Kenya December na ningekuja Kenya vacation na nirudi tena kwa hiyo familia. Juu wakati mimi niliishi nao vizuri, tumekaa nao vizuri. Changes came only on Ramadan the last time.
Wow. Hey.
No.
Nasema hizo changes bado tuziweke tu.
Weka changes kando, wakati yake itafika. But hata na hivyo namshukuru Mungu amenilinda, amenipigania. Licha ya mambo yalikuwa magumu hivi kabisa. Mambo yalikuwa magumu, lakini Mungu amesimama pamoja nami. Mungu ni mwaminifu kabisa. Nimerudi, niko vizuri, niende nichekiwe, nijulikane ni nini bado inaniumiza basi. But hata na hivyo mimi namshukuru Mungu, maana naweza tembea peke yangu, hata naweza kula kidogo.
Labda for the first 2 years ambayo ulikuwa unafanya kazi, wewe ukiangalia ile mshahara ambao so far unapata, do you think unaweza make 2 million? Unaweza fikisha 2 million?
Haiwezi fika 2 million. Haiwezi.
What of 1 million?
Even 1 million haiwezi fika. Yeah.
Kuna watu ambao so far wamepata kurudi na wanatuelezea kwamba walifanya kazi kwa contract for the 2 years na kwao kwamba wamekuwa millionaire.
Unajua Saudi Arabia ukienda huko unaenda na contract. For example, uliagizana na mwajiri wako atakulipa 800 riyals. Ni yeye ukimaliza ile 2 years akuambia atakuongeza mshahara ama akatae. It depends with wewe na yeye. Alafu tena it depends na venye unafanya kazi. But most waajiri wa Saudi hawaongezangi mshahara. Wachache sana ndio huwa wanaongeza mshahara, lakini most of them waongeze mshahara kabisa. Alafu utapata kwa hiyo mshahara ndio unatumia ununue mafuta, ununue nini, ununue nini, vitu za matumizi kama mwanamke utoe hapo ununue. Unaona unabaki tu na mshahara ya maybe utashughulika, ushughulikie watoto wako, usave kidogo basi. Hakuna mamilioni huko.
Sasa tukienda huko hata tukitumia watu pesa, watu wasisema ati ako na pesa. Hapana. Usiwahi kula pesa ya mtu anafanya kazi Saudi Arabia. Hiyo pesa tunapatanga na jasho. Kwenda ulipwe. Ni vigumu sana.
We, labda tu at the moment ulikuwa kwenye shida na ulikuwa unahitaji usaidizi, au unaweza rate wale maagent ambao so far walipata kupeleka pale, usaidizi gani ambao so far in terms of reaction walikimbia kwa harakati ya mbio mbio kukusaidia au vipi?
Ya, mi naweza rate agent wangu wa kampuni ambaye alinipeleka. By the way, ameshughulika kabisa. Hata nilikuwa nikimwambia kwanza, the first time nilikuwa namwambia sipati madam. Mi sikuwa niko na namba ya madam. By the way, sikuwa na simu. Simu ilikuwa imechukuliwa, everything ilikuwa imechukuliwa, bags. Mi sikuwa na bag wala chochote. Hata hii bag yenye niko nayo hapa hivi nimenunuliwa mpya Samasco na marafiki zangu. Hata nguo wala kiatu sikuwa nayo. Nguo nimepewa na marafiki wenye tumekuwa nao Samasco, na familia walikuwa wananitumia pesa kidogo najinunulia kama sweta, vitu za kujikinga baridi. Lakini vitu zangu zenye nilikuwa nimejinunulia peke yangu, fedha yenye nilikuwa najisevia ndani ya najiwekea fedha kidogo kidogo, yote simu, everything ilibaki huko kwa huyo tajiri wangu.
Ya nyumba. Labda tu ukipona unapanga kurudi Saudia au vipi? Mpango wako ni gani so far?
Nikipana siwezi rudi Saudia. Siwezi nikarudi Saudia, lakini siwezi advise mtu asiende Saudia. Enda Saudia, fanya kazi. But make sure mahali unaenda kufanya kazi ni mahali ambapo contract yako ina read. Huyo bosi make sure uko na namba zake, una contact ofisi, uko na namba ya embassy, basi. But mimi binafsi, mimi singependa nirudi Saudia. Though Saudia nilikuwa ni nchi nzuri sana kwangu. Nimeishi Saudi Arabia kama hata kushinda venye nilikuwa nakaa hapa Kenya. Nilikuwa huko very comfortable. Licha ya haya yote, but I was staying in a good life. Yeah.
What is your message kwa wale marafiki zako ama wale marafiki zako ambao walisimama na wewe wakati huo mgumu?
Mimi nawashukuru. Niko na rafiki yangu kwanza, kuna mwingine yuko Saudia anaitwa Sharon. Kama Sharon angekuja hospitali anitoe, mimi singekuwa hai. Namshukuru sana. Kuna mwingine anaitwa Alice pia, namshukuru pia. Alafu na familia yetu, ndugu zangu, marafiki, watu wa deportation, everybody liked me. Hata sikukuwa hata na shilingi moja, but I was eating, nanunuliwa maziwa, nanunuliwa every. I just thank God. Maana Mungu alionekana katika wakati huu. Licha ya mambo ilikuwa magumu. Juu hii safari ilikuwa safari ya ghafla, ilikuwa inafaa nije na siku 3-4. Na unaona ika exit like 3 weeks. But I was praying to God and telling God, God, please help me to come back home. Tajiri wangu sijawahi kosana naye, sijawahi chukua chochote chake. Kama ningekuwa mtu mbaya hata angekaa na mimi hiyo miaka 2.5. Mungu mguse tajiri wangu, na alimgusa, tukaongea na yeye. Na hata mbele ya kamera na mbele ya jaji akasema, mimi that Shagala, huyo mfanyikazi wangu ni mzuri sana, nimekaa naye vizuri. Nikaambia Mungu uinuliwe. Hadi siku yenye niliitwa nikaambiwa naenda nyumbani, nikashukuru Mungu. Licha ya kutokuwa na chochote, but nashukuru Mungu kwa uhai. Uhai ndio kitu cha maana, pesa haina maana.
Labda tu tukimalizia, kuna wale mateam strong ambao wanaendelea kupambana, waambie kitu.
Team Strong wenye wako Saudia, niendeleeni kupambana kabisa, maana tulienda huko kwa ajili ya kupambana sababu ya watoto wetu. Mungu awalinde. Keep on praying. Make sure you pray each and every day. Prayer is the only key in Saudi Arabia. If you pray, even if your boss is like this, Mungu atamuongoza mpaka atabadilika. Only pray for your bosses. And those one wenye wako katika familia ambao wanadhulumiwa, ni vizuri unaondoka uende ofisini wakutafutie sehemu nyingine ambayo ni nzuri. Usikubali ukadhulumiwa. And make sure tena mko na namba za embassy, mko na namba za watu, mjuane na mpendane. Wenye make sure rafiki yako akiwa mahali, make sure unamjulia hali, unajua anaendelea aje. Each and every day. Yeah, I think that bond ita make hata hao watu kuteseka itakuwa, but wajikaze, wajikaze tu, maana pesa itoki mahali karibu.
Tunapata kumalizia, lakini hujatuelezea what really happened ukajipata hospitalini.
That is a very long and big story, and I am not ready to talk about it.
Umesema unashukuru tu Mungu.
Yeah, namshukuru Mungu kwa uhai.
So guys, tutakuwa tunapiga naye story I think after baada ya matibabu kidogo tupate kuelewa.
Siku yenye akili yangu ita relax hata niache kuhofia venye nilikuwa na niliyapitia, nitaongea. Lakini kwa sasa hapana, namshukuru Mungu nimefika Kenya salama.
Nashukuru tu Mungu umefika Kenya.
Namshukuru Mungu sana. Yaani sikuwahi amini nitarudi Kenya nikiwa mzima, licha ya kukuwa na imani, but bado nilikuwa na doubts. Hadi nilikuwa sometimes nasema Mungu kweli, yaani Mungu nitaenda kuona watu. Yaani nilikuwa na lose hope mpaka nawaambia nyinyi mjipangeni huko nyumbani. Lakini watu walikuwa wananitia moyo wananiambia no, just trust in God will God, just trust in God. Hadi marafiki yangu walikuwa wanasema wewe bado unakaa kaa hapa, but when I was called, I was so happy. I was so happy.
Okay.